Mwezi wa saba walianza uboreshaji wa awamu ya kwanza, walikwenda ruti 14 wakamaliza mwezi Februari mwaka huu 2020. Mwezi wa 4 mwaka 2020 mpaka mwezi wa 5 mwaka 2020 walifanya uboreshaji wa awamu ya pili, wakaenda ruti mbili wakamaliza. Tena wote tunakumbuka ni kipindi ambacho korona ndio ina maneno mengi dunia nzima, lakini waliitikia wito wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, wakaamua kufanya kazi, wakaamua kumwamini Mungu wao. Tume ikafanya kazi kweli kweli, ikatimiza takwa la kisheria la kuboresha daftari. Na wakati ule tunaboresha, tulichokuwa tunakifanya na Tume ya Uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kama mtu anahama kituo kimoja kwenda kupigia kura kituo kingine, ndio anahamisha sasa taarifa zake. Lakini pia tulikuwa tunaangalia wale ambao hawajatimiza miaka 18 lakini watatimiza miaka 18 mwezi Oktoba, na wao pia ndio walikuwa wanaruhusiwa sasa kufanya uandikishaji mpya ili wawe washiriki kwenye kupiga kura. Kwa hiyo kulikuwa na mabadiliko mengi, lakini tulikuwa tunawaondoa pia wale ambao Mwenyezi Mungu amewatanguliza mbele ya haki. Kwa hiyo na wale walikuwa mwaka 2015 walipiga kura, lakini mwaka huu hatuko nao, Mungu ameshawachukua. Wale nao walikuwa wanaondolewa kusudi daftari letu liwe safi. Kwa hiyo ruti hizo zote mbili, ruti 14 za awamu ya kwanza, ruti mbili za awamu ya pili, tume walifanya hiyo kazi wakaikamilisha. Lakini baada ya hiyo kazi, tume kwa mujibu wa sheria wanatakiwa sasa kuweka wazi daftari, sasa liwe wazi kwa kila mtu. Na lengo la kuliweka hili daftari wazi kwa mujibu wa taratibu na sheria ni kuhakikisha kwamba sasa kila mtu anakuwa na confidence kwamba daftari hili sio chafu, halijawa na mizengwe mizengwe. Mizengwe ni kama hivi, inawezekana mtu aliyeandikishwa hapa ni mkimbizi, labda hana sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo likiwekwa wazi hapa, mwenyekiti wewe unajua huyu sio raia wa nchi yangu wala sio raia. Raia wa Tanzania anaweza kupiga kura mahali popote, lakini mtu ambaye sio raia wa Tanzania anaweza kuwa alikimbia kokote akajichomeka chomeka akaja kujiandikisha hapa. Kwa hiyo ule uwazi unasaidia, lakini uwazi unasaidia pia kila mpiga kura kujitathmini. Kwa mfano tumefika pale Chemba, tumemkuta dada mmoja, yeye alishajiandikisha, picha yake ipo, namba yake na jina, kila kitu kipo, lakini picha yake inavyoonekana haitoi uhalisia wa alivyo na kwenye kitambulisho. Kwa hiyo pale kinachofanyika sasa hivi sio kumuhamisha kwenye kituo. Kwa hiyo tulibadilisha, wamembadilishia picha yake, wamempiga sasa kwenye uhalisia wake na amepata kitambulisho chake. Ndio maana ya kuliweka hili daftari wazi. Lakini daftari hili wazi pia linatoa ruhusa kwa mtu yoyote, labda unafahamu katika kipindi hiki tunaboresha, tunafanya nini, mtu labda alikuwa mzima, lakini juzi Mwenyezi Mungu amefanya nini jamani? Amemchukua. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amemchukua juzi, hatuwezi kumwacha kama mpiga kura kwenye daftari. Tunasema huyu sasa sio mpiga kura, hana sifa. Ndicho anachokifanya Tume ya Uchaguzi kwa sasa. Lakini vile vile kama kuna mtu anataka kuweka pingamizi, ana mashaka na mtu mmoja yeyote, ndio nafasi yenyewe. Kwa hiyo tukimaliza haya yote, tume sasa watakwenda kutengeneza daftari la mwisho. Hilo sasa ndio litakuwa tunaliita daftari safi, na ni daftari sasa la kudumu, ndio litakalotumika sasa kwenye uchaguzi wetu mwezi Oktoba. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana Tume ya Uchaguzi, wamefanya kazi vizuri sana. Ninyi wenyewe mmeniambia kwamba kazi hii imekwenda vizuri, hakuna vurugu. Na mimi nitoe wito ndugu zangu hapa Kidoka, si ndio? Wilaya ya Chemba, si ndio jamani? Lakini nitoe wito kwa Watanzania wote, tuhakikishe kwamba tunaungana na rais wetu. Uchaguzi mwaka huu rais wetu amesema uwe huru na haki, lakini ili uchaguzi uwe huru na haki, sisi wote Watanzania, nyie hapa, mimi, DC, Debi, Dasi, wote tuhakikishe kunakuwa na amani na utulivu. Tukiweza kuhakikisha tunasimamia amani na utulivu, na mmeshaona tume imeshaweka kila kitu wazi, kwa nini uchaguzi usiwe na amani na utulivu? Ugomvi hapa sasa unatoka wapi? Lakini tuelezane kwenye vyama na wadau wengine wote kwamba tuzingatie sheria, taratibu na kanuni zinazofanya nini, zinazowekwa. Kila tunachoambiwa tusifanye tu tusifanye, tunachoambiwa tufanye tufanye nini jamani? Tufanye. Nchi yetu na rais wetu sasa hivi ana heshima kubwa kweli kwenye mataifa, ni heshima ya nchi yetu.
Sasa kama ni heshima ya nchi yetu, ni lazima na uchaguzi huo tuendelee kuwafundisha mataifa yote Afrika na dunia nzima kwamba sisi tunao uwezo wa kufanya uchaguzi wa haki, uchaguzi huru, lakini kwa amani na nini na utulivu. Kidogo tunao uwezo wa kufanya uchaguzi wa haki, uchaguzi huru, lakini kwa amani na utulivu. Haya yanawezekana, yanawezekana kabisa. Tume hii kwa uhuru huo, kama inaweza safari hii, mmeona, mmeniambia kwa mara ya kwanza, yaani tume inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo ikifanya kazi hivi vizuri, tuungane mkono na tume ya uchaguzi ambacho ni chombo huru, lakini tuungane mkono na rais wetu kusudi uchaguzi uwe haki na huru. Mwaka 2015 tulikuwa na wapiga kura milioni 23.2. Baada ya kuboresha hili daftari tumefika wapiga kura milioni 29,804,992, ambayo ni asilimia 31.63 ya wapiga kura wa mwaka 2015. Kwa hiyo naona Watanzania wamejitokeza wengi, wana hamu ya kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo cha msingi Kidoka na Chemba yote na nchi nzima tuungane pamoja, uchaguzi wetu upite salama. Ninawashukuru kwa kuja kuboresha taarifa zenu, lakini endeleeni kutoa hamasa. Mimi leo kazi yangu ni kukagua tu vituo na kuona hamasa ikoje. Tume inaendelea na mambo yake, hatuingilii, lakini sisi kama serikali lazima tuone mambo yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba watu wanajitokeza.